Tukio hili la ajali limetokea majira ya saa 8:08 katika eneo hili la Ibadakuli. Ajali hii imehusisha magari mawili. Gari moja ni Fuso lori namba T 123 DJH ambalo lilikuwa linambeba mzigo wa dagaa likiwa linatokea Mwanza uelekeo wa Dar es Salaam. Limegongana na basi namba T 413 DAY la kampuni ya Super Najimunisa katika eneo la Ibadakuli. Kwenye ajali hiyo mpaka sasa hivi vifo vilivyotokea ni 5 na majeruhi ni 36. Miili ya marehemu pamoja na majeruhi wote tumewapeleka kwenye hospitali ya serikali, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva ya basi kushindwa kuangalia na kufuatilia vibao vya barabarani, kwa sababu ajali hii imetokea kwenye kibao cha Ibadakuli ambapo gari inatakiwa itembee mwendo mdogo, lakini dereva hakuzingatia hilo.
Ilikuwa tumepanda basi na tumeweza kupata ajali, na hii ajali imeweza kusababishwa na spidi kubwa ambayo dereva alikuwa anaiendesha. Na nakumbuka tulipokuwa tumefika Morogoro, dereva ndipo alipoanzisha kuendesha kwa kasi kubwa, na tulipokuwa tunaendelea na safari akawa ame crash lori lilikuwa mbele yetu, akawa anataka kuliovertake, akawa amekwaruzana, akawa amesimamishwa, wakampiga faini. Baadaye tena tukawa tumeendelea kwa mbele. Tumefika tena kwa mbele na penyewe akawa na overtake lori jingine, na penyewe akawa amesimamishwa na traffic, sijajua kwamba kiendelea nini, lakini tuliona safari imeendelea. Tulipofika Singida na nikamwona kama walikuwa wanajaribu kuongea kwamba tulale pale, lakini dereva akasema hatuwezi kulala hapa, lazima tufike. Katoka na spidi kubwa sana. Ametoka na spidi kubwa, tukawa tunalalamika mle, tunamwambia kwamba dereva punguza spidi, tunapiga simu sehemu husika. Dereva anajibu kwamba kama mngetaka usafiri wa amani mngepanda ndege. Kwa hiyo sasa hivi mvumilie ili mfike tu, nyinyi ombeni, salini ili mfike. Unaona? Kwa tunabishana hapo, tunamwambia kwamba sasa tusali wakati Mungu ametupatia akili kwamba tunaweza hili jambo kulitatua sisi wenyewe, hata asikilize chochote. Na alikuwa ni, yani hii ajali imetokea kwa sababu ya spidi kubwa afu na kutokuwa na uelewa wa madereva pamoja na kondakta wake na kushindwa kusikiliza mahitaji ya raia na abiria yao ndio kilichosababisha ajali.
Sisi kama LATRA tupende kutoa wito tu kwa madereva kuzidi kuzingatia kanuni za usafirishaji kadri ya leseni zao tulivyowapa. Dereva, kwa taarifa za awali bado hatujathibitisha, tutajaribu kuangalia katika VTS ambayo ndo kifaa maalum cha kuratibu mwenendo wa mabasi ili tuweze kujiridhisha wakati ajali inatokea alikuwa katika spidi gani. Kwa sasa hivi kwa taarifa za awali bado tunazidi kusaidia majeruhi ili tuweze kupata na taarifa za abiria ambao watakuwepo hapa watasafirije. Ndio maana ili kuweza kupata taarifa kamili tunatarajia patakapo kucha tuwasiliane na control center tuweze kujua dereva alikuwa katika mwendo gani, lakini pia bado jeshi la polisi wanaendelea na uchunguzi wa awali. Kwa hiyo ni mapema mno kuweza kutoa taarifa za chanzo cha ajali.
Tumepokea majeruhi 54 wa ajali iliyotokea na maeneo ya karibu ya Kolandoto. Kati ya majeruhi 54, 25 wamelazwa, lakini 29 tumewapatia matibabu na kuwaruhusu. Ila pia vimetokea vifo vya watu watano. Watu wawili wamefarikia kwenye eneo la tukio, lakini mtu mmoja amefarikia kwenye hospitali ya Kolandoto, Na watu wawili wamefarikia katika hospitali yetu wakati wanapata huduma ya kwanza.
Pengine kati ya hao 25 ambao wako wanaendelea kupata matibabu, hakuna ambao wanahitaji matibabu ya ziada, pengine kusafirishwa kwenda nje ya mkoa?
Baadhi yao wamepata mivunjiko ya mifupa, wengine wamepata shida kwenye vichwa, kwa kuna baadhi tutawatuma kwenda kwenye hospitali ya rufaa ya Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi.
Miili ya marehemu mpaka sasa hivi iko wapi?
Miili ya marehemu miili minne iko kwenye mochari yetu ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Mwili mmoja uko kwenye hospitali ya Kolandoto.
Lakini na wagonjwa wote hapa tumewahakikishia kwamba mizigo yao na yenyewe itakuwa iko salama na vitu vyao vitakuwa salama, na sisi tutaendelea kuwasimamia tuhakikishe kwamba hadi huko wanapokwenda majumbani wanafika salama, lakini pia na wale ambao wanaendelea na matibabu basi tuhakikishe kwamba kuna mawasiliano mazuri kati ya hospitali yetu ya mkoa wa Shinyanga pamoja na Bugando kuhakikisha wote hawa taarifa zao zinakaa vizuri, lakini pia waweze kuendelea na matibabu ya zaidi.